Hii meli iko vizuri sana, imeingia mle ndani sawa. Yaani vile vitu vyenyewe ukiviangalia viko safi. Yaani hata kama ukipanda kwenda Mwanza unafika vizuri. Alafu
Kwa kweli nashukuru sana kwa chombo hiki mlichotuletea. Tulikuwa tunasumbuka sana, tulikuwa tunapata shida sana usafiri. Isitoshe kama mimi hapa nilikuwepo huku Goziba, nilikuwa nahitaji kusafiri kurudi Mwanza kuangalia familia, lakini usafiri umeniacha. Nimefika hapa nakuta usafiri umeshaniacha. Baada ya kuuliza nakuta Ebeneza imeshaondoka. Lakini sasa jamani, hamna usafiri tena mwingine? Wananiambia usafiri tena mwingine na maboti hayaruhusu kubeba watu. Lakini baada ya kuuliza uliza nikaambiwa siku ya leo kwamba kuna usafiri mwingine upo, kuna meli moja imekuja mpya hapa kwetu Goziba. Nikasema jamani, hiyo meli tena na mimi nahitaji kuiona, angalau na mimi nikate hata hiyo tiketi na mimi kesho niondoke, maana nilikuwa sitaki tena kulala huku.
Haya ni majaribio ya awali na tutaendelea, tutataka tutengeneze ratiba ambayo itaweza kuhudumia hao watu ambao wako kule Goziba na wanaokuja kutoka Mwanza na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa bado tuko kwenye majaribio, tutaendelea kuangalia na kuangalia kutengeneza ratiba ambayo pia tutashare na mamlaka husika ili iweze kutupatia sasa kibali rasmi cha kuweza kutoa hii huduma. Kama mlivyoona, abiria waliokuja kutoka kisiwa cha Goziba ni wengi na wamefurahia sana, na maoni ya mwanzo wanasema hichi chombo kiendelee kutoa huduma pale, na wao kwa kweli wamesisitiza sana kwenye hilo. Na kama mlivyoona watu wametoka saa 3:30 hapa saa 7 kasoro wameshafika, hawaamini yani, manake ni jambo jipya katika ziwa Victoria. Kwa hiyo na sisi tunawaahidi tutaendelea kuboresha katika hichi kipindi cha majaribio, lakini kutengeneza ratiba ambayo itaendana na maisha yao ya uvuvi, sababu uvuvi wa kule wanasema kutegeruka, yani wiki mbili wanavua, wiki mbili wote wanarudi. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani ya kuaccommodate, kutengeneza usafiri ambao ni efficient na ambao utawafaa.